Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa, Kajala Masanja na Harmonize wakiwa wanacheza hapa na kufurahi. Kajala anakata mauno kweli kweli, Harmonize anamwagia mahela. Kajala anakata mauno, Harmonize anamwagia mipesa. Watu wengi sana wameweza kumvaa Kajala Masanja na kumwambia kuwa anajizalilisha, anajizalilisha, anajivua utu wake, kisa pesa. Unaona bwana, watu wanasema kuwa Kajala Masanja ni mama wa Paula, lakini pia ni mama mkwe wa Marioo, bibi kabisa wa Mara. Kufanya vitu kama hivyo mitandaoni sio poa, watu wanasema. Unaona bwana, watu wanasema, hasa watu wengi wanagusia kuwa ni bibi sasa, kashakuwa ni bibi wa mtu, lakini pia ni mama mkwe wa mtu. Kuposti video kama hizo sio poa, sio sawa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema eti anamwaibisha Paula na Marioo, kuonekana mama mkwe ni kama haya. Huyu akaja akasema kweli mapenzi upofu jamani. Kweli mapenzi upofu jamani. Harmonize na huo mshangazi wake ni kama karogewa vile. Huyu anasema mamake na Paula huyo, yani mama mkwe wa Marioo, hatari. Huyu akaja akasema oya kalio gumu hatari, kama mwindi uliokomaa. Eti kalio gumu kama muhindi uliokomaa. Huyu anasema mama wa miaka 43 anachezeshwa mitandaoni na mtoto wa miaka 28 kweli? Lakini Harmonize ana miaka 28, ana miaka 30 sijui na moja. Yeah. So huyu hapa anasema eti mama wa miaka 43 anachezeshwa mitandaoni na mtoto wa miaka 28 kweli? Kaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu anasema jitu zima hovyo kabisa. Babake Paula kweli aliona mbali akalibwaga, na kwamba aliona mbali akalibwaga akautua huu mzigo usiobebeka. So kama nilivyokuambia, watu bwana wamemvaa sana Kajala Masanja, watu wanaona kama ndo anajiaibisha, anajizalilisha, anajivua utu wake. So kama huyu hapa anasema eti P-Funk Majani aliona mbali. Aliona mbali, P-Funk Majani aliona mbali kubwaga huu mzigo usiobebeka. Sema jitu zima hovyo. Huyu anasema kuwa nasemaje? Anasema hapana jamani, hapana, this is too much na haifai. Wewe ni mtu mzima sasa, Kajala Masanja rekebika. Lakini ndo hivyo, wao wanasema kuwa wanaishi maisha yao. Kama wewe huyafurahii maisha yao, unfollow. Au usiwafuatilie, usiwaangalie. Haya, huyu anasema kwamba jamani, sanzi yake yupo wapi? Aje ajionee mwenyewe, asisubiri kuhadithiwa. Sanzi yake yuko wapi? Aje ajionee mwenyewe, asisubiri kuhadithiwa. Sanzi yake maana yake ni mamake Marioo. Aje ajionee mama wa Paula. Asisubiri kuhadithiwa. Asisubiri kuhadithiwa. So mara mamake Marioo akiona hivi, nadhani atamkalisha Marioo chini na mwambie wewe kijana wangu hapana. Yakaja akasema kwamba jamani, anasema ila konde kwa sababu kwamba kwisha habari yenu huku penzi limekolea mjini. Huyu akaja akasema kiuno kalio gumu. Huyu akaja akasema hovyo jitu zima, kujizima data hadi sio poa. Huyu akaja akasema kwamba wakubwa wanafaidi. Huyu anasema kwamba anaona anacheza na nyaraka, kwamba naona unacheza na nyaraka huogopi. Huyu akaja akasema kwamba eti nini bibi? Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema not even ashamed of this girl. Not even ashamed of this girl. Huyu akaja akasema huyu mama kwamba huyu mama ni kiboko, kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema du, mtu mzima huyu mbona utu uzima unamwijia vibaya, anajizalilisha hivi jamani. Wanawake tutafuteni pesa, umaskini ni mbaya mno, umaskini ni utumwa. Imefikia hivi kweli? So watu unaona hapo wana ongea kwamba bwana Kajala Masanja anachokifanya sio poa, anajizalilisha. Nasema kwamba tutafuteni pesa, umaskini ni utumwa, umaskini ni mbaya. Imefikia hivi. Huyu akasema kwamba anauza raba za mtumba grade 1. Huyu akasema kwamba ujinga Promax kazidiwa mpaka na mtoto akili. Ujinga Promax kazidiwa mpaka na mtoto akili. So hapo unaweza kuona watu wengi kweli kweli wamemsema sana sana sana.
Kajala Masanja. Kama Kajala ndo kajiaibisha big time kuliko Harmonize. Huyu akaja akasema kwamba kazi ipo aisee, kaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu anasema hello. Huyu akaja akasema du, mazito, tutajionea mengi sana awamu hii. Huyu akaja akasema anajiita Mbwezi mama sita, mweke emoji za kucheka kweli kweli. Sasa kwamba kodi mmemaliza kulipa. By the way wanagusia kuhusiana na kila ambacho alikisema Maimartha kwamba Harmonize anadaiwa kodi, na Maimartha akampigia baba mwenye nyumba wa Harmonize na kudai kuwa anadaiwa Harmonize milioni 60, milioni 60 kodi pamoja na matengenezo ya sehemu ambayo Harmonize alikuwa akiishi kwenye ile nyumba. Sasa Harmonize akajibu akasema ni kweli anadaiwa kwa sababu kila mmoja sio yeye tu hata nchi inadaiwa, benki zinadaiwa, kwa yeye ni nani asidaiwa? Akasema wamehamia Goba yeye na mwanamke wake Kajala Masanja, na akawa anamshukuru sana Kajala kuwa ni mwanamke ambaye anajielewa, wife material, kwa sababu hata kipindi Harmonize ameleta wazo kwamba bwana tumeshindwa kulipa kodi tuhamie Goba, Kajala Masanja akasema hakuna shida, mbona Goba ni pazuri tu. So akawa amehamia Goba kwa mujibu wa Harmonize. Manake hilo ni jibu ambalo Harmonize alimjibu Maimartha baada ya Maimartha kuwa ameibuka na hiyo story kwamba Harmonize ameshindwa kulipa kodi ya nyumba ambayo alikuwa akiishi anadaiwa milioni 60. Na huyu akaja akasema sasa, huyu hapa anauliza kwamba kodi imemaliza kulipa au mko mnacheza cheza tu hapo. Huyu akaja akasema deni halifungi wewe. Deni halifungi. Huyu akacheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba anajiita Zena Tairo ameweka emoji za kucheka kweli kweli na kusema ila jamani hawa watu. Haya, huyu akacheka kweli kweli. Lijitu lizima libibi kabisa hovyo, akili za kitoto za kipumbavu. So watu wanamshambulia Kajala. Watu wanaona kama Kajala Masanja ndo amebugi big time. Unajua? Watu wanaona kama Kajala ndo anajizalilisha, Kajala ndo anajiaibisha na sio Harmonize. Ni sawa na zikivuja labda let's say video za connection na nini. Watu ambao waga wanasema ni mwanamke ndo aga anaibika, lakini sio mwanaume. Mwanaume yeye bwana hana cha kupoteza, watu wanasema hivyo, lakini utu wa mwanamke ndo wenye thamani kubwa zaidi. Kwa hivyo unakuta watu wanamsema sana mwanamke kuliko mwanaume. So ndo sawa na hapa watu wanamsema sana Kajala Masanja kwamba anajizalilisha kwa kuposti video kama hizo. Huyu anasema kwamba kama mazezeta vile. Huyu akaja akasema kwamba mom and son. Huyu akasema kwamba kweli mapenzi upofu jamani. Harmonize na huu mshangazi kama karogewa vile. Harmonize na huu mshangazi kama karogewa vile. Haya.